Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'du. Ngoja nikasimame nje huko na kupeni taarifa. Leo ni siku ya Alhamisi kwa saa za Afrika Mashariki yetu ndani ya nchi ya Tanzania. Leo ni siku ya Julai, ni siku ya Thursday, siku ya Alhamisi, mwezi wa 7 tarehe 16. Mwezi wa 7 tarehe 16. Kesho ni Ijumaa tarehe sasa 17. Kesho ni Ijumaa tarehe 17. Kesho insha Allahu Taala live bila chenga tutakuwa na khutba ya Ijumaa Ilala Bungoni. Kesho tutakuwa Ilala Bungoni kwenye msikiti mzuri kabisa, tutaenda kutoa khutba. Tutakuwa na usiku wa Qur'ani pia ambao mashekhe mbalimbali wataalikwa. Kwa hiyo kesho wale makari wetu wengi sana na mashekhe mbalimbali tutatoka nao kwa msafara, gari zote hizi, hii ya kwanza, hii ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, zingine kule ndani, na hizi mnazoziona huko, hizi zote hizi zitafanya msafara, zote hizi zitafanya msafara kesho. Nafikiri mada inaweza ikawa mshikamano na ndugu zako wa damu, mshikamano na ndugu zako wa damu, mutadhamminatun, mafungamano ma ikhwanuka. Kauli mbiu inasema imsahil khata liajli al-ukhuwa wala tamsahil ukhuwa liajli al-khata. Maneno mazuri. Ndugu ni baraka, ndugu ni neema, na usipende kuishi sehemu ambayo huna ndugu zako. Zimwi likujualo halikutupi. Ndugu ni ndugu, ndugu ni ndugu. Kushikamana na ndugu kidini min adhaimil umur, ni katika mambo matukufu makubwa, kuunga kizazi. Lakini kwa maslaha duniawia, anayetangamana vizuri na ndugu zake, Mwenyezi Mungu humkuza uchumi wake. Inshallah usitengamane nao. Kusema tu mawaidha kama haya, jamani, ungeni koo, zenyewe ni nasaha nzuri kiasi ambacho leo bwana kiyama, leo kiyama, magomvi makubwa na mengi sasa hivi ni ndugu, kizazi. Hata mambo ya ndoa na talaka yapo nyuma. Ukijua ndugu ni shughuli, waweza ukawa na closed na ilaka nzuri na mkeo, mnacheka, mnafurahi, lakini siku wala saa haina jina, mnaachana kama hamjuani, mnapeana talaka, wengine mmeondoka bila talaka. Inatokea vitu saa nyingine hivyo, alafu ukaoa mwingine mkapendana, lakini bwana na ndugu hata mgombane vipi, iko siku tu mtapatanishwa, mtarudiana. Hata ndugu akukate vipi, ipo siku roho itamuuma, atakuonea huruma, atakushika mkono. Inshallah asikushike mkono, hiyo ni alama kwamba main point, mapenzi yana ukomo. Kila mmoja akioana na mwenzie, ndoto zao tuzikane. Kuna watu wameishi katika mahusiano miaka 10, hakika ni mingi, ni umri wa mtoto huo.
lakini mwisho wamebwagana. Kuna wengine wanaachana uzeeni, ndoa inavunjika, na ndoa bwana inaandikwa mbinguni. Na ndoa kuvunjika si kosa la jinai, ni maisha, kwa sababu zimevunjika ndoa za mitume. Khalilur Rahman, Ibrahim Khalilullah, Ibrahim nabii wake Allah, mtoto wake Nabii Allah Ismail mtukufu, sharifu wa kwanza huyo, ndoa yake kavunja babake, kwa sababu kuvunja ndoa si kesi la jinai na ni sheria, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake kitukufu kaweka talaka. Kwa hiyo kuachana kupo, isipokuwa hatujai kuona nabii kavunja ukoo na ndugu zake, kwa sababu ndugu makafiri, ndugu walevi, ndugu washirikina, hiyo habari hakuna. Kuna ndugu mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume mwenyewe Qur'ani alioshushiwa kila siku ya mlaani, tabati yada abi lahabin, analaaniwa yeye na mkewe. Huyu ni baba yake mdogo Mtume. Lakini pamoja na laana zote hatukuona kipengele ndani ya Qur'ani kwa sababu ya kumkera Mtume kafutwa, sio ndugu yake, ndugu yake baba mpaka kiyama, ndugu yake, ndugu ndugu. Na huyu mzee kwa sababu ni ndugu wa Mtume kamfaa toka siku ya kuzaliwa, alifurahi. Hadithi ya Sayyidina Anas alivyozaliwa Mtume, mzee Abu Lahabi alifurahi. Ile kufurahia tu ndugu kazaliwa, kumfurahia Mtume. Kila siku ya Jumatatu yaumul ithnain anaondoshewa adhabu, cheko lake kwa sababu ya upatikanaji wa ndugu. Wewe msiseme maneno hayo bwana, kwamba shekhe si ndugu wa leo, ndugu ndo hawa hawa tokea zamani, unashindwa wewe bwana, aibu ikushukie. Manake mtu mwingine anasimanga ndugu walichonitenda. Sasa ameshapata mume, umeona, ndo ndugu yake walinifanya hivi, huwezi amini, mahasidi wakubwa hawa, sijui na hivi na hivi. Leo hii umerudi kwa mahasidi, mmeachana na mume, wale mahasidi umewarudia. Alafu una tanakudh, una mgongano katika maneno. Ukigombana na mume, akiwataja wale ndugu wanakuuma, usiwahusishe ndugu zangu, kumbe wanauma eh? Sasa kesho kwenye mimbari ya Ijumaa, Sheikh Othmani ndo mie nitaivamia, nitaizungumzia ndugu. Sipendi kuzungumza sana yanayo trendi katika mitandao, sipendi, lakini kuna make nachungulia kusema sichungulii huko kwenye TikTok nitakuwa muongo, kwa sababu unapata habari, japo saa nyingine kuna habari mbaya. Kuna miongoni mwa vipenzi vya watu Sheikh, kuna hadithu saa, kadhia inayoendelea imemchefua, imemchafua, imemvunjia heshima. Sasa mimi siizungumzii, na mwenyewe utajua ni shekhe gani, lakini Allah amsaidie. Niliona komenti moja, sio komenti, klipu inasema sasa ndugu wa shekhe waja juu, baada ya yule mtu kumchafua, ndugu waja juu. Na sisi wa Tanzania kuona klipu kama ile tumeipa masikio, ndugu wanasemaje? Kwa nini wasije marafiki? Angalia mashehe wenzia hawajaja juu kwanza. Wako mashehe wamekuja juu, lakini watu hawajazingatia sana. Lakini waliposikia ndugu, hata awe ni mwanamke, hata awe ni mtoto, hata awe ni mtoto wa mjomba, lazima inamuuma ndugu yake. Aka mimi nitenge ndugu zangu kwa sababu ya mke, kwa sababu ya rafiki, kwa sababu sijui ya mume. Umechelewa wewe na utakuwa maskini ili ufunguliwe. Si ukimridhisha mke sana sana, ukimridhisha mke hasa wake baadhi wa leo, si wote ndio wanakufanya bwege, anakuchuna unyayo mpaka na husaidii ndugu, na si kumridhisha sana eti utafungukiwa, maneno tu. Mwanamke hujifanya Mungu mtu, akamwambia bwana wewe ukiishi na mimi vizuri tu We nani bwana? Kwa nini usiishi peke yako ukafungukiwa sasa? Lakini ahadi zipo. Man arada anyabsutwa rizqahu, anayetaka ukunjufu wa riziki na umri kutiwa baraka, falyasili rahimi, aunge kizazi. Yaani ukimsaidia tu ndugu yako japo kumtafutia kibarua mfukoni, umewekewa mzigo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nisimalize hotuba yetu utamu hapa, kesho mada ndugu. Eti kwa sababu ni mada ya ndugu, huu msafara lazima uende, heshima ya ndugu. Magari yasindikize ujumbe wa ndugu. Njoeni msikiti wa Bungoni inshallah. Njoeni msikiti wa Bungoni pale kwa nani? Kwa Sheikh Wakati pale. Nilikuwa na mada sheli hapa, lakini jana usiku amenipigia kwa kutaadhar. Na msikiti ule sikumbuki hata kama nishaiko khutubu. Pia nimefurahi. So ni msikiti mzuri. Njoeni tukawapaishe ndugu. Na imani kila atakayeondoka pale jazba yake ya kwanza, ili nimechelewa. Kila mwenye fundo na ndugu litafunguka. Hakuna kusema si ndugu wawa, hao hao cheza nao. Tena mimi natamani nimpate ndugu yangu asidi ili nikae naye. Nikikae naye vizuri, haya makaratasi tutahesabu 1, 2, 3. Usishangae baada ya kutaja tu ndugu mara mzigo mwingine ukaingia. Allah anatisha. Inshallah ndege inapita inapiga kelele, isije ikatua hapa hapa bure, lakini ni furaha tu. Nimemisi kuwatetea ndugu wa kabila zote. Koo zote ni tukufu, Koo zote ni salama. Tuungane binadamu, tuungane kitaifa, tuungane kiimani, tuungane kikabila, tutetee ndugu, tuenzi ndugu, tupende ndugu. Kupenda ni amri ya Allah, lakini pia ndo ugali wetu. Inshallah mada iwe fupi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.